Ndani ya watu tangia nikuje, mimi huwa namuita nabii, na hiyo ndio huduma yake. Haya, kitabu kile cha Luka, Luka 13 mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10. Maandiko inasema hivi: Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi moja siku ya Sabato, na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 18 kutokana na pepo aliyekuwa amempagaa. Kwa sababu hiyo mwili wake ulikuwa umepindana vibaya hata asiweze kusimama wima. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, "Mama, umeponywa ugonjwa wako." Mstari wa 13, maandiko inasema akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. Lakini mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya mama siku ya Sabato. Hivyo akawaambia wale watu waliokusanyika pale, mnazo siku 6 za kufanya kazi, basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu, lakini msije siku ya Sabato. Hapo Bwana akamjibu, enyi wanafiki, nani kati yenu angemfungua ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini ampeleke kunywa maji hata kama ni siku ni ya Sabato? Sasa hapa yupo binti wa Abraham ambayo shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kufunguliwa vifungo vyake siku za Sabato? Alipokwisha sema hayo, wapinzani wake waliona aibu, lakini watu wengine wote wakajaa furaha kwa sababu ya mambo yote aliyoyatenda. Nataka nilete habari za kufunguliwa kwako, na pasa ameanza ama nabii wa Mungu ameanza na kusema unaweza kuwa na kipawa lakini kipawa chako kikafungwa. Maana yule tunazungumzia hapa alikuwa ni mama ambaye mwimbaji, maana baada ya kufunguliwa maandiko inasema alianza kumtukuza Mungu, lakini kabla hajafunguliwa aliishi katika hali ya kupindana, na si mwaka moja, si miaka 2, si miaka 3, si miaka 4. Maandiko inasema ni miaka 18 akiwa kwenye sinagogi ambapo watu wanakuja wanafundishwa neno la Mungu. Na kwa bahati nzuri Yesu akakaribishwa kwa hiyo sinagogi na akawa akifundisha neno la Mungu. Tukiangalia Biblia tunaona Yesu kwa hiyo Sabato na hiyo sinagogi alikuwa anafundisha neno la Mungu, si neno lake. Ijapokuwa alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa anafundisha neno. Na katika hali ya kufundisha kwake neno, Biblia inasema akamuona huyu mwanamke ambaye alikuwa ameteseka miaka 18. Wakati anafundisha neno akamuita, kama vile nimeona prophet akiwaita wakati anafundisha. Akamuita akamwambia, njoo, njoo hapa katikati ya mkutano kama huu, maana masaa yake ya kufunguliwa imefika, hakuna mtu angemsimamisha. Na mimi natangaza hakuna mtu atakusimamisha, maana wakati wako umefika. Njoo, na saa hizo wamepindana, njoo hapa. Yule mwanamke akasimama.
Na akaenda kwa Yesu, na maandiko inasema hivi, Yesu akamwekelea mikono na roho ya kupindana ikaondoka kwake. Baada ya kuwekelewa mikono, roho ya magonjwa ikaondoka kwake, akasimama wima. Na maandiko inasema wakati huyu mama alipona, kuna watu walikasirika. Baraka zako zinakujanga na upinzani. Ukitaka kujua kama umebarikiwa, angalia upinzani ambao uko nao. Yaani huyu kupona kwake kumeleta shida. Watu wamekasirika. Watu wa kanisa, wa sinagogi wakakasirika. Wakamwambia Yesu, wewe Yesu, hapa tuna siku 6 za kuja hapa watu wapone. Kwa nini unaponya huyu mtu siku hii ya leo ambao ni siku ambao si ya kupona? Watu walikuwa na yule mama kwa ile sinagogi, walikuwa wanajua kuna siku ambayo ni ya uponyaji na ni siku moja tu, na hakuna siku ingine inastahili watu wapone. Kulikuwa tu ni siku moja ya kupona watu. Kwa hivyo haungepaswa kupona siku ingine ambayo si hiyo siku. Kwa hivyo kila siku walikuwa wanaenda kwa sinagogi, wale watu ambao ni wagonjwa wanapona, wanaenda nyumbani. Binti wa watu pale anabaki bado ni mgonjwa. Siku ya pili watu wanakuja, wanapona, wanaenda nyumbani, yeye anabaki pale pale akiwa mgonjwa. Siku ya tatu watu wanapona, wanaenda nyumbani, lakini yeye anabaki pale akiwa mgonjwa. Ilikuwa ni hiyo tabia, ikaendelea kwa muda mrefu. Watu wanakuja, wanapona, wanaondoka, wanaenda zao nyumbani, yeye anabaki akiwa kwa shida. Watu tu wanaamka, wanajenga manyumba, watu wengine wanabaki wakiwa hawana manyumba. Alizoea kuona mambo ikitendeka kwa watu, lakini haitendeki kwake. Lakini siku ikafika ambaye alikutana na Yesu. Unajua Yesu akiingia katika maisha yako lazima kutaonekana mabadiliko. Hakuna mtu alikutana na Yesu na akabaki mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wakati wake umefika wa kupona, siku ambayo si ya kupona watu. Unajua wakati Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa katika maisha yako, anaifanya wakati ambao watu hawatarajii. Watu hawakuwa wanatarajia ya kwamba huyo mama anaweza akapona siku ya Sabato, lakini walikuwa wanajua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne na siku ya tano na siku ya sita watu wanaweza wakapona. Lakini siku ya saba walikuwa wanajua ya kwamba hakuna mtu anaweza akapona siku ya saba, kama vile watu wengine wanajua hauwezi ukainuliwa. Lakini kwa sababu ya Yesu, siku yako imefika na ni lazima utatoka hapa ukiwa mtu tofauti kwa maisha yako. Imagine ibada hiyo ilikuwa ya huyo mama na yake ilikuwa tofauti sana, maana Yesu alimuita, wale wengine hawakuitwa, walikuwa wanaponywa, lakini huyu ameitwa na Yesu, ameambiwa njoo, na alipokuja kwa Yesu, Yesu akamwekelea mikono. Na unajua kuwekelewa mikono, kuna vitu vinatokanga kwa mikono zinaingia kwa mtu. So ina maana ya kwamba wakati huyu mama aliwekelewa mikono na Yesu Kristo, si uponyaji tu pekee uliingia kwa maisha yake, kuna vitu zingine ziliingia katika maisha yake. Baraka iliingia kwa maisha yake, kibali kiliingia kwa maisha yake, neema iliingia kwa maisha yake, utajiri uliingia kwa maisha yake, kibali kiliingia katika maisha yake. Si uponyaji pekee. Na ndiyo maana Yesu hakuponyi tu pekee, kuna vitu zingine anataka kukupatia katika maisha yako. Baada ya kupona, anahitaji ya kupatia afya. Baada ya kupata afya, anahitaji ya kupatia pesa ya kutunza afya. Kwa hivyo si uponyaji pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua leo hapa kuna mtu atatoka hapa akiwa anga yake imebadilika. Watu wamekuzoea sana Hebu msalimie mwenzako, mwambie watu wamekuzoea sana. Hata wengine mumezoeleka mpaka chakula mnakula. Mtu anajua akikuja kwako kuna chakula tu fulani hatakosa kwako. Sasa hivyo ndivyo walikuwa wamezoea huyu binti, binti mgonjwa ambaye amepinda. Lakini Yesu alipoingia akamwambia binti, njoo, leo ni siku yako. Maandiko inasema, translation zingine, Biblia ingine inasema ya kwamba alipopona aliingia katika sinagogi akaanza kurukaruka na kuimba huku akimsifu Mungu kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Watu wakashangaa kile kimetendeka kwake, maana amekutana na Yesu. Itafanyikaje kwa maisha yako? Kitu cha kwanza, Yesu akiitana, haijalishi nani ambao wamekuzunguka, toka katikati yao ili upokee uponyaji na baraka zako. Ukisikia Yesu ameitana katika maisha yako, toka katikati ya wale watu ambao wamekuzunguka, wale ambao wamekuzoea, wale ambao wanadharau, toka katikati yao, toka katikati yao. Alipoitwa alitoka katikati yao akiwa amepindana. Wanaulizana anaenda wapi akiwa anapindana? Je, atafika mahali Yesu yuko akiwa amepindana? Anaenda wapi? Kweli atafanikiwa na yale? Atafaulu kwa yale? Amepindana, lakini amesikia sauti ikisema njoo, mimi nakuita. Tatizo lile tuko nalo ni kwamba Yesu anakuita na anakuita kwa njia nyingi. Analizungumza neno lake, unasikia hiyo neno ni la kwangu leo, lakini hautaki kutoka katikati ya wale watu ambao wamekuzoea. Unasema nikitoka huyu atanionaje? Yule mama alisema hapana, mumenizoea nikiwa nimepindana, lakini naenda kukutana na Yesu. Nikitoka kwa Yesu sitakuwa nimepindana. Na kuna mtu atatoka hapa akiwa hajapindana. Kuna mtu atatoka hapa akiwa hana shida. Aliingia na shida, lakini hautoki na shida. Uliingia umekunjana, lakini neno la Mungu litakunjua maisha yako. Ametoka amepindana. Watu wanauliza atafika, atawezaje kufika mahali ameitwa? Lakini yeye amejikaza. Ninaona Mafarisayo wako pale, watu wanasema tunamjua, tunajua mahali ametoka, tunajua familia ya kwao, tunajua kwao hakuna mtu ambaye amefaulu wala hakuna mtu amefanikiwa. Huyu ameitwa na Yesu, wacha tuone maisha yake itakuwaje. Lakini hajasikiliza maneno ya watu. Yeye alisikia ile sauti imemuita ikimwambia, mwanangu njoo, nataka nikuponye. Alipofika tu kwa Yesu akawekelewa mikono, akanyooka. Watu wakiangalia, akanyooka. Maisha yako yatanyooka maadui wakikuangalia pia. Utasonga maadui wakikataa. Akanyooka, akasimama. Wakaangalia wakaona amenyooka. Maisha imenyoshwa. Alikuwa amepindana, maisha imenyoshwa. Amekaa miaka 18 kwa sinagogi akiwa amepindana, lakini siku moja kama siku ya leo Yesu akakuja. Ninasema Yesu ako hapa, Yesu Kristo ako hapa, Yesu yuko kwa kongamano, na kila mtu aliyekuja na shida, unaziacha shida kwa hii madhabahu, unaacha magonjwa hapa, unaacha laana hapa, unaacha kisirani hapa, unaacha upinzani hapa, unaacha roho ya kukataliwa hapa, maana leo Yesu yuko hapa. Kuna mtu anauliza Yesu ako wapi? Maandiko inasema si mimi niishie, bali Yesu aliye ndani yangu. Kwa hivyo nikizungumza nikisema Yesu ako hapa, ninamjua ako wapi, na ninasema hivi, leo hutoki hapa na shida, leo hutoki na kisirani.
Mama akatoka kwa mikono ya Yesu akienda kuketi chini mahali alikuwa amezoea kukaa. Watu wakaanza maswali, wakaanza kuulizana, imekuwaje apone leo? Maana sio siku yake. Wale wanaosema sio siku yako, ninatangaza leo.